Wapenzi watazamaji, mfuko wa NSSF umeshiriki maonyesho haya ya Jua Kali hapa Mwanza, na niko ndani ya banda la NSSF. Kuna mkuu wa banda atanitambulisha jina na kutuambia NSSF kwenye haya maonyesho ya Jua Kali mmekuja kufanya nini.
Asante sana ndugu Pasco. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Kahensa, ni meneja wa NSSF mkoa wa Mwanza. Sisi tumeshiriki kwenye maonyesho haya ya sekta isiyo rasmi ambao ndo yanajulikana kama Jua Kali. Kwa kutokana na mabadiliko ya sheria ya NSSF namba 50 ya mwaka 2018 imetutaka sisi tuandikishe wanachama kwenye sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. Hivyo sasa hivi tumejikita sana kwenye sekta isiyo rasmi ambayo hata maonyesho haya ni ya sekta isiyo rasmi, na mpaka sasa kwa muda wa hizi siku mbili ambazo tumekuwepo hapa kwenye maonyesho tumeweza kuwafundisha faida mbalimbali za mfuko wa NSSF, mafao tunaotoa, na hivyo tumeweza kuandikisha wanachama 230 na tunategemea mpaka ifikapo tarehe 12 ambapo maonyesho haya yanafungwa tutakuwa na wanachama 1000.
Basi wapenzi watazamaji, niwaingize kidogo ndani ya hili banda la NSSF muweze kuona hapa ndani ya banda pia kuna nini. Kuna sehemu unaweza kuona kuna laptop, kuna sehemu kuna maofisa na kuna sehemu kuna watu na zile form. Tuanzie kwako dada. Dada, jitambulishe kidogo jina.
Naitwa Rehema Urembo. Kwenye dawati hili ndani ya haya maonyesho ya Jua Kali Exhibition, shughuli kubwa hasa ninayofanya ni kushughulikia matatizo ya wanachama. Matatizo hayo katika upande wa uandikishwaji, upande wa michango yao na upande wa malipo.
Watazamaji, niko kwenye meza nyingine ndani ya banda hili la NSSF hapa ndani ya Rock City Mall hapa jijini Mwanza, na kwenye hii meza unaweza ukaona kuna makaratasi hapo juu, kuna laptop na kuna dada atanitambulisha jina lake kutuambia yeye ni nani na hapa wanafanya nini.
Asante. Kwa majina naitwa Inaya Ngaisiako Riwa. Naitwa Inaya Ngaisiako Riwa. Ni afisa matekelezo kitengo cha uandikishaji. Hapa niko na fomu za wajasiriamali ambao wamejitokeza kuandikisha. Sasa tunawaingiza kwenye system ili waweze kupata namba zao za wanachama, na tunawatengenezea control number ili waweze kupata namba ya kulipia malipo yao. Tunashukuru wanachama ni wengi sana, wajasiriamali ni wengi, wameitikia wito na wengi wao wameona faida ya kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii na hata kujiwekea akiba yao ya baadaye na kuona manufaa. Hata wengine wametokea kuona kama tumechelewa zaidi kuwafikishia taarifa. Kwa hiyo tupo hapa tunawaingiza kwenye system hapa hapa, na ambaye anakuja tunamsajili na anapata namba yake hapo hapo. Lakini pia mwingine akitokea anataka statement yake, tayari ameshakuwa mwanachama, tuna printer ambayo iko tayari, tunamprintia statement yake. Kwa hiyo anaondoka kabisa tayari akiwa anajua salio lililopo kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii.
Kuna dada mwingine mmoja katika banda hili la NSSF atajitambulisha jina na kutuambia anafanya nini ndani ya banda la mfuko wa NSSF kwenye maonyesho ya Jua Kali hapa Rock City jijini Mwanza.
Naitwa Rukia Haidari, afisa mwandamizi TEHAMA. Niko katika maonyesho haya kwa ajili ya kutoa mahesabu ya wanachama wetu, na pia kwa sababu sasa hivi tumetambulisha mifumo mbalimbali katika mfuko wetu, niko hapa pia kwa ajili ya kutoa elimu juu ya mifumo yetu kwa wanachama wetu na waajiri wetu. Kwa hiyo ningeomba kutoa wito kwa wanachama wetu na waajiri ambao wanapata changamoto katika kujiandikisha katika mifumo yetu, wafike katika maonyesho haya kwa ajili ya kuja kutatua changamoto hizo. Karibuni sana.
Basi wapenzi watazamaji, wale wanachama wa NSSF, ukikaribia kustaafu, kabla hujastaafu, ukiweza kujua utapata nini siku unastaafu, una nafasi ya kujipanga vizuri zaidi na ukastaafu vizuri zaidi. Sasa mfuko wa NSSF kwa siku zote 7 zilizobakia kuanzia leo, kuanzia kesho, njooni wale wanachama wa NSSF, hata kama hujafikia umri wa kustaafu, njoo angalia michango yako, uanze kujipanga sasa. Unaweza ukajua leo mpaka siku nitastaafu, hata kama ni miaka 5 ijayo, hata kama ni miaka 10 ijayo, nikistaafu napata nini? Sasa tangu hapo unaanza kujipanga, na hiki ndio ninachofanya hapa ndani ya viwanja hivi. Watazamaji, kutokana na umuhimu wa banda hili la mfuko wa NSSF katika maonyesho haya hapa Mwanza, hebu shuhudieni mgeni rasmi siku ya ufunguzi Profesa Kitila Mkumbo akiandamana na waziri wa kazi wakitembelea banda hili.
Sisi tuko hapa kwa kama mabadiliko ya sheria ya NSSF ya mwaka 2018 yametutaka kuandikisha wanachama wa sekta isiyo rasmi, na hapa ndio mahali kwake.
Ndio.
Na kwa muda wa siku mbili hizi tumekaa hapa, tumeweza kuandikisha wanachama 230 wa sekta isiyo siku mbili hizi sekta isiyo rasmi
Katika hizi mbili. Ngapi? 230.
230.
230. Tunategemea mpaka mwezi tarehe 12 maonyesho haya yanafungwa, tutaandikisha wanachama 1000.
Hongereni.
Vile vile wanatembelea hapa, tunawapa elimu za mambo ya ujasiriamali ili waweze kuongeza kipato chao na kuweza kutuchangia sisi kama NSSF kwa ajili ya faida yao huko mbeleni.
Na tumewaambia watengeneze database hapa, kwa sababu hawa wanachama ni lazima wawatengenezee database, wajue wako wapi. Hapa ni mkusanyiko wa nchi nzima, lakini wajue matatizo yao ni nini katika kuongeza production ya bidhaa wanazoziproduce. Wakiweza kuwasaidia wakawa sustainable kwenye production, ina maana hata income generating itakuwa nzuri na contribution itawezekana. Lakini kama hawataweza kufikia hatua hiyo ya kujisustain kwenye production na kupata mapato, hata zile monthly contribution zitakuwa ni shida.
Itakuwa kidogo.
Kwa hiyo kuna haja
Maanake interest yao kuwasaidia wapande kwenye production.
kwa hiyo mimi nadhani kuna haja pia ni hapa waanze kutengeneza hiyo database ya kuwatambua. Kwa mfano hawa wajasiriamali kwenye maonyesho haya, kuna kesho hata Wakenya watakuwa interested na NSSF. Kuna kesho kutwa hata Waganda watakuwa interested na NSSF, kwa sababu sisi tumejiintegrate. Kwa hiyo mfuko unaweza ukajikuta unatoa huduma kwa kushirikiana na mifuko mingine, lakini kuwafikia hawa wajasiriamali kwenye makundi ya namna hiyo.
Kuna mfumo unaitwa social portability of social services, portability.
Kwa hiyo kabisa, exactly, social services portability ndio.
Ikiwa mnaifanyia hapa, mtu anaweza toka hapa aende nchi nyingine na afaidike.
Kabisa kabisa. Aende nchi nyingine akafaidika.
Kwa sababu mambo haya ambayo ya wananchi ndio hasa proper integration.
Chief guest, naomba niongeze
Kwa hiyo
Na mkifanya vibaya koti
kidogo.
ndio.
iko hapa.
Naomba niongeze kidogo because of that ambao waziri amesema. Tumesema ya kwamba our chapter in Tanzania ambayo chairman ni Mtanzania wa region, the chairman and the CEO tuko na meeting now how sasa tuweze kuwafahamisha kule informal economic sector wako nchi nzima yote and the region so that they work very closely and they register even thousands of people.
Na nimeona mfumo wa kwamba wanalipa kwa mfano au wadogo, kwa mfano 20,000 kwa siku. Tunalipa hiyo, unawezesha sababu hawa hawapati mshahara kwa mwezi, wategemea kila siku. Ukipata hela zako unatoa 20 tu unalipa. Inakuwa
Na inaweza ikaweka amount ambayo inaendana na aina ya biashara mtu anayoifanya. Kwa sababu kwa mfano kama bodaboda, mmesema kwamba tunataka kuintegrate kwenye wafanyabiashara wa bodaboda. Bodaboda hardly labda kwa siku anapata kama 10,000. Kwa hiyo tunaweza tukakubaliana kwamba hata kama ni shilingi 1,000, 1,000 tu anaiweka,
1,000,
Sisi pale Ubungo tumeanzisha, tuna pilot na watu wa NMB, tunawakopesha pikipiki.
anaiweka, anaiweka.
Anakuwa analipa kila anapochukua abiria. Yaani anapochukua ile abiria ile, huyo abiria analipa kwa simu.
Hela inaenda moja kwa moja.
Halipi cash, analipa kwa simu. Kwa hiyo akilipa kwa simu automatic anakwenda NMB.
Ah.
We are piloting that.
NSSF, bye. Bye.